Hello guys, good morning or good evening, good afternoon, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, big up. Guys, remember to subscribe na like. So leo tunafanya follow up ya jana. Kuna udem, hebu kuja. Guys, udem jana mlimuona? Mlimuona? Ukoaje my dear?
Niko poa.
Uko sawa? Ehe, guys, sasa huyu ndio dem alicheat jana na Steve. Alikuwa apelekwe kwa mother in law. So hakuenda. Mother in law akamwaga food.
Hata nashangaa na hizo story ya jana.
Unasikia? Ilikuwa aje? Ilikuwa aje?
Haikuwa poa. Unajua sasa Jonte alijam.
Sasa unajua hata tulikuwa tutafute Steve.
Alijam kabisa. Mm.
Na umenipigia hata before nitafute Steve, ulikuwa unasema aje?
Sasa unajua venye Jonte amejam, ilibidi sasa kama unaweza waletanisha pamoja tuone venye tuna solve hii issue.
Ongea na sauti kidogo.
Juu sasa venye Jonte amejam haizi niamini. Unaona?
So unataka niite Jonte?
Sasa since wewe ndio ulicause everything, eh? Hata story ya kamera sikukuwa najua, and then hiyo story ya simu.
Kamera tulielewana ukasema tuwashe.
So okay, si mbaya, si mbaya, but sasa wewe ndio ulicause mambo yote, unaona?
Eh.
So nilikuwa naona like ni wewe ndio utanisaidia, eh? Tuite Jonte, eh? Alafu at least tumuongeleshe kama in short.
So nataka kurudiana na Jonte in short. So nimuite muongee, umuombe msamaha.
Eh, eh.
Wewe unaona Jonte akikusamea?
Atanisamee. Na believe niko
Uko sure aje? Sasa kama una date rafiki yake.
Sasa unajua hizo si ni venye nilikuelezea. Unajua since alishapata message, obvious hizi ni trust, anajua like na cheat, unaona? But mimi hizo message nilikuwa naandika tu for the sake, unaona?
Na mbona wewe ulitafuta, mbona ukaambia best yake unampenda na unajua una date rafiki yake?
Sasa ilikuwa unajua sometimes kuna vitu unaweza fanya but baadaye ufikirie unasema mbona nilifanya hiyo kitu, but in real sense napenda Jonte kushinda nani huyo beshte yake.
Sasa nini ilifanya upende Steve? Ulikuwa ulimpenda juu ya pesa ama kuna kitu ilikuvutia kwa Steve?
Hapana, Steve naye
Juu kama uko na mpenzi, kumbuka huko umekaa na nani anaitwa aje? Jose. Jose mmekaa naye miezi 3. Then Steve mmecheat naye mwezi mmoja. Inakuwaje? Ni nini ilikuvutia sana kwa Steve yenye hukuona kwa Jonte?
But sasa unajua Jonte naye ndio nampenda for real. Sasa Steve ni kama ilikuwa tu like kuna siku nilimpigia kumuuliza Jonte ako wapi, unacheki? So ndio akaanza kunichatisha, unaona? So mi pia nikaanza kumuentertain. Unajua kuna vitu zingine huwa zinafanyika hata wewe mwenyewe uelewi. So it's like yeye ndiye alikuwa anani drive tuingie kama ni kama tuanze kudate.
Na wewe na sasa namba ulitoa kwa simu ya Jonte ukapigia Steve, ulitoa aje?
Mimi hata sielewi ili happen aje. Jonte, juu nilikuwa
Ulikuwa unamuuliza?
namuuliza kama wako na yeye.
So ni wewe ulianza kusimp ama ni yeye alianza Ni yeye alikwambia wa kwanza anakupenda?
Ni mimi, ni yeye, ni yeye alianza. So unaona after kucall sasa kesho yake juu sasa akaanza sasa kunipigia, alinipigia hiyo siku akaniuliza namba yangu, unaona? Sasa tukaanza tu hapo kidogo kidogo, unaona?
Sasa wewe ulisha fall in love, kumaanisha uli fall in love.
Sikuwa nimefall vile, sikuwa nimefall. Unajua ndio tulikuwa tunaanza, nilikuwa nataka like nijue ni Jonte ako aje.
So in short wewe ni kama unamaanisha ulipenda Jonte yes, but Steve ni kama ulitaka upime Steve, kati ya Steve na Jonte ni nani atatosha mboga, si ndio?
Kitu kama hiyo.
So ulikuwa na wadate wawili uwapime kwanza.
But sasa
Watu tutaita attachment.
okay, yes, wewe una tu unajua sasa Jonte alisha jam.
Saa unajua hata nishapigia Jonte, ameniambia yuko njiani anakuja. So nataka niende nimlete. Nataka nimlete Jonte. We, uko sure Jonte atakuforgive?
Tujaribu tu.
Na asipokusamea utafanya aje?
Na sasa hakuna kitu tunafanya.
Juu unajua bado hajameet na Steve, bado hajakutana na Steve. Wewe unaona wakikutana mambo itakuwa aje?
Na hiyo wanaweza vurugana. Sasa hapo sasa ina wewe mlete.
Uko ready nilete Steve? Nilete Steve muongee na yeye. Unaona? Sasa ni wewe utachagua kati ya Steve ama Jonte. Ni wewe utachagua. Utachagua na uchague mbele yao. Ndio ule mwingine aridhike ajue fulani anitaki. Naona aje?
Ni sawa tu.
Kumaliza hii kitu once.
Ni sawa tu.
Na ukikukataa wote.
Well and good. Sasa unafanya nini?
We, unajua ulicheza hawa wanaume.
Well and good.
So guys, stay tuned. Nataka nilete acha niseme, nataka nilete Steve. Nataka nilete Steve. So nikileta Steve, sijui watafanya aje, watapelekana aje, but nataka nilete Steve kwanza waongee na udem. Unajua Steve hata ameshangaa amekuwa wapi, maybe wajaongea ama sijui nini ilikuwa inaendelea. So nataka nimlete. Guys, stay tuned. Face huko nakuletea sasa.
Jonte ama Steve?
Nimekupigia huyu, sijui kama unamjua.
Huyu. Ai.
Ngoja kwanza ageuke na huku ndio tuone kama unamjua. Uko sure umjui? Songa hapa, nimekuletea rafiki yako.
Eh?
Ai.
What? Poa. Kwaje? Za masiku?
Si mbaya. Kwani kulienda aje?
Mami hapa.
Aje sasa? Aje?
Si niache ukamu, kwani kulienda aje hata mahali penye alipika chakula mingi.
Sasa si hukunipigia.
Hata yenye ilibaki tukapea mandongi.
Sasa si ulifaa kuja kunipik. Ulifaa kuja unipik.
Na si tulikuwa tumeongea ukamu.
Basi sasa unajua singekuja tu hivyo kwa nyumba mpaka kuja unipik.
Madamu.
Steve, hebu nikuulize. Udem wewe unamjua aje?
Niulize.
Udem unamjua aje?
Udem rafiki yangu sana.
Rafiki aje?
Huyu rafiki yangu sana. Hata jana alikuwa ameniahidi atakuja huko nimpeleke ushaku.
So alikuahidi mlikuwa muende ushago jana.
Tulikuwa tuende ushaku jana.
Then what happened?
Mimi nikampigia simu, hata simu hachukui.
Hakuwa anachukua simu.
Hakuwa anachukua simu zangu.
Mbona hukuwa anachukua simu ya your babe?
Sasa unajua hiyo jana tulikuwa na Jonte. So nilikuwa nimepanga like akuje, kuna mahali tulisikizana akuje kunipik. Unaona?
Nasi Jonte sinamjua.
Wewe unajua Jonte?
Aje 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 aje. Ati ulikuwa na nani?
Nilikuwa na Jonte.
Aje sasa. Ulikuwa na Jonte? Yule mmoja.
Si ni best yako? Kwani shida iko?
So huyu wewe unajua Jonte?
Jonte namjua, ni best yako.
Ni best yako. Si ni best yako?
Eh.
So
Na mmetoana wapi hata?
Eh, mi pia ni best yangu.
Hata mmetoana aje na Jonte kweli?
Jonte si ni best yangu kwani?
nani anasumbua mwingine hapa? Kama unajua Jonte, huyu umedate naye mwezi mmoja
Hata mwezi moja na nusu.
na huyu amedate na Jonte miezi 3.
Kulienda aje ukakuwa na Jonte jana?
So nani aliingia katikati ya mapenzi? So unaona ni wewe.
But sasa
Na mbona hukuniambia?
mimi sikuwa najua una drive into nini. Unaona? Ulikuwa unanichatisha tu but huko umeniweka open.
Yes, ungeniambia tu nakuanga na Jonte, niondoke tu hii story.
Unaona? Huku niambia like
Sasa unaniambia aje?
Muulize kwa nini?
unanipenda.
Unaniambia aje ati unakuja na ukuji? Hata Mathe venye alipika chakula mingi, hata ikampaki tukapea mandongi.
Sasa mimi nilikuwa na expect ukuje unipick.
Si ungetuniambia tu ukweli.
Nilikuwa na expect ukuje unipick.
Sasa nikuulize, wewe umemeet na dem, mmekaa mwezi mmoja, inakuwaje unamwaminia mpaka unataka kumpeleka ushago na unajua kuna another relationship?
Hebu niulize madam. Najua roho yangu ilikuwa inampenda.
Sasa wewe uliona kumpeleka ushago ndiye atakupenda kabisa?
Akaange tu huko ushaku. Yaani wewe
Ulikuwa unampeleka introduction ama akae ushago?
akaange tu huko ushaku.
Sasa wewe
Si ungeniambia tu hiyo ni ngumu.
Sasa mimi nilikuwa na, unajua mimi nilikuwa like sikuwa niko that much serious na wewe. But sasa sikuwa najua kama uko serious na mimi hiyo much mpaka tufike hapo place unanipeleka kwenyu. So si venye tulikuwa tumeongea ukaniambia like mimi sasa nilikuwa nangoja ukuje unipick.
Na mbona ulikumbali, si ungeniambia tu haitawezekana.
Unaona? Mimi nilikuwa najua unakuja kunipick. So mimi nilikuwa naona tu sikuwa nimechukulia that kitu serious sana. Unaona? Eh.
na sasa wewe uliambia aje mamako? Juu
Mamangu nilimwambia kuna mgeni anakuja.
mamako akajipanga.
Akaniambia, akamwambia wewe ngojea wageni.
So ulikuwa uende na mabeshte na huyu.
Namletea mgeni. Eh.
Sasa hukuenda na mabeshte.
Sasa nitaenda nao wapi? Na huyu hata nilikuwa napiga simu na hapatikani. Hata achukui simu yangu.
Niliona text zako jana, niliziona, that's why nilikutafuta.
Mpaka message hata alifurahi.
That's why nilikutafuta na ujue after this tutatafuta Jonte. Tuone Jonte atafanya aje ndio mjue hii relationship ni nani ataenda na huyu msichana.
Haina shida.
Mvuruge kwa sababu unaona madhe alikuuliza maswali labda.
Basi aliniuliza tu maswali mpaka ikabidi tu nimpondee tu. Juu hata zingine unajua huwezi mjibu. Kama Maria alikuwa anatungojea na hatukuenda.
Vitu tu nimpondee.
We, sasa wewe Lucy, in case mother in law aone hii kitu, unadhani atasikia aje? Mother in law, yani mamake huyu.
Hapo naye itakuwa
Juu alipika chakula akakungojea, huyu anakuja na marafiki, anakuja na mpenzi, ukakosa kuenda, uko kwa mapenzi mahali pengine. Unaona hata huyu anashangaa, kumbe jana ulikuwa na Jonte.
sivyo sasa atafeel vibaya.
Lakini unajua mimi nakuona wewe ndio uko na makosa. Nyinyi wawili ndio mko na makosa. Jonte ndiye ajui chochote. Juu kama wewe ulijua huyu ni, so unajua Jonte alisema mnafanya kazi pamoja.
Sasa tunachezeana na huyu.
So kama mnafanya pamoja plus huyu mnafanya kampuni moja. So kumaanisha ulijua Jonte, hii ni mali ya Jonte. Ukaamua kuingia. Eh? Sasa unaona tuta blame nani?
Ni kweli.
Unaona Jonte akisikia hii kitu.
But si ungeniambia tu.
But sasa mimi kitu naona we pia unajua kuwa niambie Jonte ni best yako.
Ungeniambia tu Jonte ni niko na yeye.
Huko niambie. Unaona?
Sijawahi kuambia, sikatai.
Hujaiona pamoja?
Hata hiyo naonanga but sikuwahi jua ati wako close aje.
Mimi sijai.
Unaona? Sasa mimi jana ndio nashtuka like Jonte anamjua. Unaona?
Tangu jana umeongea na Jonte?
No, si venye alijam hivyo akaenda.
Wewe Jonte amekupigia
Sijaongea naye.
Jonte hata tu kuongea na yeye.
tangu jana? Leo mjakutana kazini?
Hujakutana hata.
Wewe unafikiria anafikiria nini?
Labda leo sijui rada ni gani ya kuja kazini.
Huyu umemtembelea kwake mara ngapi ama amekutembelea kwako mara ngapi ama mjawahi?
Hatujawahi kutembeleana. Ilikuwa tu ya jana.
Sijai meet.
Sasa mjai wewe hata hujakagua mali.
Ilikuwa tu sikatai.
Bado.
Ilikuwa tu saa kutana na yeye.
Kukutana kwa nyumba, ulikuwa umekagua mali?
Si ukagua mali.
Hapana.
Ukagua mali.
Wewe hujakagua, ona hujakagua mali, hujakagua mali lakini unampeleka ushago.
Si ukagua mali. But tulikuwa tumepanga na yeye.
Sasa kama unajua dem lazima umchunguze uone ako sawa, hiyo mambo iko aje, ndio umpeleke kwa wazazi.
Nilikuwa naonelea tu ni mzuri nimpelekee mali.
What if utafika ushago?
Naye unajua aliniambia hana mtu. Mimi ndio nitakuwa tu.
Sasa unaona
But kama ako na Jonte, madamu,
nyinyi mnadanganyana. Wewe ulidanganya huyu, wewe ni rafiki ya Jonte ama ni girlfriend?
Basi sasa kitu mimi nilimwambia tu ni sikuwa nimemfikishia hapo. Unajua mimi kitu nilikuwa najaribu nione. But mimi naona like huyu alikuwa anataka niingize box na ni kama walishaongea na Jonte hadi Jonte akamwambia mimi ni demu wake. Na na understand.
So huyu anajua, huyu anajua. Lakini hata wewe unajua.
Sasa mimi
Si umesema namba ulitoa namba ya huyu, namba
Namba ya
si nitoka kwa simu ya
yako
Jonte
Jonte.
ulitoa kwa ya Jonte ukiuliza huyu Jonte yuko wapi, kumaanisha unawajua wanatembea pamoja.
Eh. Eh. Sasa mimi naonanga pamoja. So unaona hiyo time nikimpigia, nilimpigia kumuuliza wako wapi, akaniambia wako na Jonte kwa ball. Una get? So mimi baadaye akaanza kunichatisha. Unaona?
We, sasa wewe unapenda huyu boy?
huyu dem.
Huyu boy unampenda huyu boy?
Hapana.
Hakupendi?
Na sio masiku ni mingi sana madamu ungeniambia.
Hebu simamia hapa.
Mimi sikupendi.
Ha? Haina shida.
Sikupendi.
Umeona hakupendi?
Sasa wewe
Kama amesema yeye mwenyewe anipendi.
Wewe ulikuwa unampenda?
unajua kitu fani ni kama alijua vizuri mimi ni demu wa Jonte, lakini zile kuna kitu alikuwa anajaribu kufanya haribu,
Sikuwa nampenda.
Huyu amai kupea gifts?
unaona?
Surprise.
Eh, mara mob.
Sasa wewe unapokea aje surprise kutoka kwa mwanaume haujui ni ya nini? Unakutana aje na mwanaume anakupea surprise ama anakutumia pesa like wewe ni nani?
Sasa mimi unajua mimi alikuwa ananitumia. Sasa unajua mimi siwezi kataa, nilikuwa nachukua tu basi, sikuwa najua ako na intention gani. Unaona?
Love. Ah.
Eh, kama hiyo.
Sasa unaona messages zilikuwa na mambo na love. Mimi hata siwezi kuita love kama to date. My love.
Basi sasa unajua kuna vitu zingine unaweza fanya tu kupima mtu akili. Unaona? Lakini kuna mahali roho yako iko. Una get?
Sasa unasikia aje juu dem akupendi?
Kwa hivyo
It's like alikuwa after your
hata sijui nifanye aje. Sijui nifanye aje.
Wewe unaona ukidate tena.
Hakuna haja kama anipendi.
Lakini wewe ndio uko na makosa. Ungekatia udem.
Najua yeye hata yeye angeniambia rafiki wa Jonte.
Unajua afadhali ukatie mtu kama hujui.
Ingekuwa tu ni at least, lakini bahati yako niambia, niliambia hana mtu. So makosa ni yako ama ni yangu? Madam.
Lakini sio ulijua Jonte ako na dem ama ukujua? Hiyo time nilikuwa nakupigia. Au kujiuliza we mimi ni nani kwa Jonte? Huko jiuliza.
Hapo umenicheza.
Brother, huyu ulikuwa unampatia nini na nini?
Hapo umenicheza.
Ulimpatia vitu ngapi?
Vitu mob bana.
Hebu simamia hapa hivi. Unajua unanizuia mimi.
Vitu mob sana hata siwezi sema hata mbele ya watu. Hiyo ni siri yangu.
So ulikuwa unapata vitu unampatia.
Vitu mingi hata siwezi sema.
Si hata wewe ama wewe ukulanga vitu zangu.
Si ulikuwa unanipatia?
Alafu hata siwezi sema ni vitu gani.
So, sasa utafanya aje? Utahesabu ni kama ulikuwa unampea kama your best friend.
Itabidi tu juu kama ako na Jonte.
We, sasa nyinyi mambo yenu imekuwa ngumu kidogo. Juu mi naona nyinyi wote mko na makosa. Huyu anajua na date Jonte na akajua we ni rafiki ya Jonte na akakubali kuingia box yake.
Itabidi tu.
Wewe ukajua vizuri huyu ni demu wa Jonte ukaamua kumkatia.
So makosa ni ya nani?
So makosa ni yenyu wawili. Mi sita blame Jonte, maana ni Jonte mna blackmail ako yani hayuko kwa picture, hayuko kwa picture kabisa, ni nyinyi wawili.
Ni sisi wawili.
So mnajua kile mnafanya. So kama ni kudai, mtajua venye mtadaiana, mtajua venye mtamaliza.
Sawa.
Jua akupendi huyu, naye usirudi kwake, juu ameshasema akupendi.
Lakini madam, si unaweza at least ita Jonte kama wataelewana. For real.
Jonte anakuja,
Unisaidie juu sasa unajua mtu anaweza nisaidia ni wewe.
Jonte atakuja.
nataka niite Jonte, Jonte akuje. Sasa sijui kama atakukubali juu sijui wakati atakuja apate huyu hapa.
Wewe ndio unaweza at least nisaidia.
Unajua ni rafiki yake, na tangu hiyo jana hawajaongea, hawajampigiana simu, hawajajuliana hali. Unaona umekuwa kazini, wajapatana. Wewe umemwona kazini? Uliona Jonte kazini?
But hatukuongea.
Hakukuongelesha? Kai, alikuona tu akapita.
Si tangu hiyo jana amejaa, hajai niongelesha.
Sasa wewe umeona Jonte kazini?
Jonte. Jonte leo hatukuonana. Labda hata kama alikuwa anajificha ficha tusionane na yeye.
Na sasa si kujificha, I think ni venye maybe hataki kuona. Wewe unaona aje bosi yenyu akisikia nyinyi watatu, kumbuka mnafanya kampuni moja, akijua hii mambo inaendelea, mnaona hiyo kazi ikiendelea, mnaona hiyo kazi ikiendelea.
Jonte sikumuona. Hapo ni ngori bana. Hapo ni ngori. Hata kukutwa ni rahisi. Labda Mungu asimame katikati.
Unajua kampuni haitaruhusu mambo na mapenzi ati workers wanachukuana, haitaruhusu.
Kweli.
So sijui kama wataona itakuwa aje.
Hapo itakuwa ngumu.
So wewe uko ready niite John, niite John.
Correct muite.
Na utamwambia nini? Hebu simama hapa before nimuite.
Kuna mambo mingi sana ya kumuuliza.
Sasa unamuuliza nini? Yeye ndio inafaa kuulize mambo mingi.
Lazima nimuulizie. Sikatai, tutaulizana.
Sasa unless umwambie unamwachia dem, unaondokea roho safi.
Haina shida. Sasa si ndio hiyo sasa hiyo. Hiyo ndio sasa nitamwambia.
Juu ni wewe umemkosea.
Ni mzuri sana tuongee na tushika. Tuongeleanie.
Urafiki ni wa miaka ngapi?
Na mimi na John iko na miaka kadhaa hata siwezi sema, tuseme miaka 7 8 hivi.
Na wewe na John eh. Sasa unaona mlijuana kitambo, urafiki msichana anataka kuvunja na maybe hamtamuoa nyinyi wote.
Kitambo. Huyu anataka kuharibu. Ni kweli. Acha Jonte akuje tu nimwambie roho safi nimwachie.
Sawa. Guys, mmesikia hivyo ndio kumeenda. So mi nataka nitafute Jonte. Amenipigia hata sijui ako wapi, simu yake haiendi through. So nataka nilete Jonte tuone kama atachukua udem na sijui ata react aje akijua kuna huyu Steve ako hapa na amepita na mali yake. I don't know cause hao watu wanajuana vizuri. So guys, stay tuned, remember to subscribe, remember to like na ushare hiyo video ikiwezekana. Bye bye.